Taasisi za ATTF na ARTHSHAKI Foundation zimesaini makubaliano ya ushirikiano wa kimkakati kwa lengo la kuendeleza maendeleo jumuishi, kuboresha kilimo na kuchochea mageuzi ya kidigitali. Akizungumza katika hafla ya kusaini makubaliano hayo, mwenyekiti wa ATTF Bi Elizabeth Rizik alisisitiza umuhimu wa kihistoria wa ushirikiano huo baina ya taasisi hizo mbili. Alieleza kuwa makubaliano hayo yatakuwa chachu ya maendeleo endelevu huku yakileta manufaa ya moja kwa moja kwa jamii.
Ushirikiano huu ni zaidi ya mkataba ambao tutausaini leo hii, lakini pia tunawekeana ahadi ya pamoja ya kubadilisha maisha na kuimarisha uwezo wa wakulima wadogo wadogo, kuwezesha jamii kupata elimu na maarifa ya kifedha kwa maana ya personal finance, lakini pia kujenga mustakabali wa muunganiko wa kidijiti, maendeleo endelevu, pia kuhakikisha kwamba si tu Tanzania inakaa kama kijiji, bali Afrika kwa ujumla, kwa sababu tunatambua tuko kwenye dunia ya tatu na yote yanayotokea katika digital space ama katika tehama yameshaanza kutokea kwenye dunia ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo sisi kama Watanzania na tuliokubaliana kwamba tunataka tufikirie tofauti kulingana na wakati, tunadhani ni wakati sasa tuangalie fursa zilizopo za kuboresha sekta za msingi kama kilimo, elimu na afya kwa kupitia mitandao na teknolojia endelevu iliyopo. Na ndio maana tulivyokutana na ndugu zetu wa ARTHSHAKI Foundation tukasema basi hebu tukae pamoja tujue namna gani tunafanya.
Aidha, Bi Eliza aliongeza, Watanzania wanapaswa kuwa na umakini na uangalifu katika matumizi ya mitandao ya kijamii kwa kusisitiza umuhimu wa kufikiria kwa makini kabla ya kuchukua hatua au kufanya jambo lolote mtandaoni.
Ni rai yetu sisi kama Africa Think Tank Foundation, taasisi ya Waafrika ambao tunaamini ifike mahali tufikirie kidogo nje ya boksi, tuwe wanasema kuwa proactive, kufikiri kabla ya mambo hayajatokea. Na nafasi hiyo tunayo, uwezo tunao, sababu tunayo, na vinavyoendelea tunavyo. Kwa hiyo kinachotokea kwenye mitandao, tuna uwezo kabisa wa kujiandaa kulinda taifa letu kwa mustakabali na maslahi mapana ya watoto na vizazi vijavyo ambavyo hata sisi tumeridhishwa.
Kwa upande wake, mwakilishi wa ARTHSHAKI Foundation alisema kuwa lengo kuu la makubaliano hayo ni kutoa elimu kwa wanafunzi na watu wazima kuhusu masuala ya afya pamoja na mbinu za kupunguza gharama za maisha kwa Watanzania.
Coming project will be Farmer Support Center.
Miradi yetu ya baadaye itajumuisha kituo cha kuunga mkono wakulima.
We will launch a saving scheme for the people.
Tutafungua mpango wa kuhifadhi fedha ambapo watu wanaweza kuweka akiba na kupata mchango wa 5% kutoka kwenye shirika letu.
They can save money and they get 5% contribution from our organization. Also, we are planning to
Pia tunapanga kufanya mradi wa elimu ya kompyuta bila malipo kwa wanafunzi.
do a project for computer education.
Kwa sasa tunashirikiana na Africa Think Tank Foundation katika mradi wa kilimo, kama vile kituo cha kuunga mkono wakulima.
That is, we will provide free computer education to the students. So these are our future programs.
Tutawapa wakulima elimu kuhusu kilimo, ikiwa ni pamoja na kilimo cha kutotumia maji mengi kwa shughuli zingine.
We are here in collaboration with Africa Think Tank Foundation. We are here to collaborate for the agriculture project.
Makubaliano haya yanatarajiwa kuimarisha mshikamano wa kijamii na kusaidia kuandaa jamii yenye maarifa, afya bora na ustawi wa kiuchumi kupitia uvumbuzi na matumizi sahihi ya teknolojia.